Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya sasa hizi wapendwa, kwa jina naitwa Dr. Pilingu. Napenda jioni ya leo niwaelekeze namna ya kutia loki katika WhatsApp yako, alafu ikawa inafungua kwa fingerprint. Imekuwa kawaida watu wengi sana huwa wana download application mbalimbali za security kwa ajili ya kuongezea ulinzi katika application kama vile WhatsApp, ili iwe katika usalama, mtu asiweze kuingia moja kwa moja. Lakini tukumbuke kuwa application nyingine unapoweka juu ya application, kwanza unamaliza nafasi, lakini la pili unaipa fursa na uwezo fulani ile application katika akaunti yako. Kwa hiyo uwezekano upo wa kufanya kitu chochote kile kibaya au kizuri. Kwa hiyo hapa nakuelekeza namna ya kutia loki kwa WhatsApp hiyo hiyo bila kuongeza kitu chochote, bila kudownload kitu chochote. Unafungua kwenye WhatsApp. Ukishafungua kwenye WhatsApp, utaenda juu kabisa kwenye nukta tatu kule juu, utagusa pale, yatakuja maneno hayo. Hapo unachagua setting, unachagua setting, kisha baada ya setting unaenda kwenye neno account, unafungua account. Baada ya pale unafungua neno la juu kabisa linaitwa privacy. Ukishafungua privacy, unapandisha juu, unapata neno la chini kabisa ambalo linaitwa fingerprint lock, unafungua pale. Ukishafungua pale, hapa sasa unaiwasha, unatia tiki hapa. Unapotia tiki hapo pale, maana yake sasa umeshaiwasha, itakuja nini fingerprint. Hapa itakutaka uguse nyuma kwenye kieneo cha kuweka kidole, alafu fingerprint itaanza kurekodi mara moja, alafu baada ya hapo itaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo unaweka kidole kwa nyuma, inakuja tiki vile namna hii, maana yake imekubali. Okay, twende kazi sasa, tuone je, imekubali. Na ifunga hii afu tufungue tuone. Ninapofungua muona haifunguki moja kwa moja, inataka fingerprint. Umeona vizuri, unafunga. Ukifungua hivi inataka fingerprint, na mtu akijaribu mtu mwingine yoyote inatoa taarifa kwamba hiyo bado haijakubali. Lakini ukija wewe mwenyewe na kidole chako ukigusa tu utaona inaweka tiki, inafungua WhatsApp. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukaifanya WhatsApp yako ikawa katika security na hakuna mtu yote ataweza kuhaki akatumbukia kufanya hili na lile. Wabillahi taufiki, na watakia siku njema. Jina langu naitwa Dr. Pilingu. Assalamu alaikum.